Sasa kwenye position ya benki tunasema Dodoma kuna fursa gani ambazo benki inaweza ikachansi kuwasaidia wanawake. Kwa tunasema tutajenga kipande cha reli pengine kutoka Dodoma Makutopora kwenda Tabora, Shinyanga. Hivi benki inawasapotije wanawake wa Dodoma kwenye mradi wa reli? Zile fursa za reli. Kwa benki inaweza ikasema sisi benki tunataka tuonane na mtendaji mkuu wa TRC, tuone zile fursa ambazo wameshazitangaza, wameshaonana na makundi mengi sana. Jamani, kwenye ujenzi wa reli tunajenga zaidi ya trilioni 4. Hivi stake ya kile kipande cha Dodoma fursa zake ni zipi? Sisi benki ya TCB tunataka tuwabebe wanawake wa Dodoma tuweze kuwasupport kwenye hicho kipande. Sasa tupeni zile fursa, kwa sababu hawa wanawake hawawezi kufanya kazi kwenye ile reli. Wataambia kila siku wewe mnaleta kuku 5,000. Kuku 5,000, kila kuku shilingi 5,000. Ni milioni ngapi? Wengi hapa huo mtaji hawana. Kwa benki inasema, kwa ina maana hapa mkurugenzi, mkono mmoja una standard gauge, mkono wa pili una wanawake wa Dodoma. Standard gauge anataka 1, 2, 3. Hawa wanawake wa Dodoma hawawezi kufanya kwa sababu hawana capital. Benki unasema mimi niko tayari hapa kwa sababu nina uhakika wa standard gauge na wana uhakika wanawake wajasiriamali. Sisi benki tuko tayari kusupport hiki kitu kifanye. Lakini tunasema okay, tunajenga bomba la mafuta. Bomba la mafuta Dodoma linapita wilaya mbili, Chemba na Bagamoyo. Benki iwatafute watu wa bomba la mafuta EACOP. Hivi pale bomba la mafuta mkiwa Dodoma, fursa zilizopo ni zipi? Kwa sababu sisi benki tunao wanawake wa mkoa wa Dodoma na ninyi bomba mnazo wilaya mbili mnazopita, fursa zenu zipi? Wakisema zile fursa, mnasema sisi tuko tayari kuwashika mkono wanawake wa Dodoma ili hizi fursa za hapa kwenye bomba la mafuta waweze kunufaika. Kwa hiyo kama kuna kongamano leo, sijui kama unasikiliza yule wa marketing, kama kuna kongamano ambalo unapaswa umshauri mkurugenzi, ni kongamano la wenye fursa. Benki zina fursa. Sasa hawa wanawake hapo wakutane na mtu wa standard gauge, atuambie kwani kwenye kile kipande cha kutoka Dodoma kwenda huko mbele fursa ni zipi? Alafu benki hapa wanawake wakutane na yule mtu wa bomba la mafuta atuambie zile fursa. Hivi nyewe mkiwa Chemba na Kondoa fursa zenu ni zipi nyewe watu wa bomba la mafuta? Ili mkurugenzi na timu yake sasa awe kwenye hiyo nafasi ya kusema okay, tuna bomba, tuna reli, alafu tuna wanawake. Sasa sisi benki hapa, makundi ya wanawake wakiamua kuchangamkia hizi fursa, sisi benki tunaingiaje? Vinginevyo ninyi mtakuwa watazamaji wa ile miradi, na mnapopenda kauli mbiu mtakuwa na kauli mbiu nyingi sana. Sasa mimi nataka kauli mbiu ziwe hata kwenye Ukristo tunasema imani na matendo. Sio, mnanielewa? Sio kuimba ngonjera. Imani na ni wakati wa kutenda sasa, kwa sababu nyinyi mtakuwa na kauli mbiu, reli itajengwa itamalizika. Mtakuwa na kauli mbiu utajenga bomba na mafuta tutamaliza. Kumbe ninyi hamkujua kwamba mna faida. Hii benki iko hapa imekuja, yani wanaanza na ninyi hapa. Wakifika Tanga na wamama wa Tanga wataainisha fursa zao kwenye bomba la kwa mkurugenzi. Ile maana ya kuchukua benki ya wanawake ikaja kwenu itakuwa kubwa, kwa sababu ninyi hata mkutano Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais kwenye mradi wa standard gauge na bomba la mafuta, benki ya TCB.
Tutashirikiana na wewe na ofisi yako hapa Dodoma kuangalia fursa za SIDO, kuangalia fursa za RUWASA, kuangalia fursa za TARURA pamoja na za Standard Gauge, na tuko tayari. Hata kama hatutamaliza leo, kuanzia kesho na wiki ijayo watu wangu watakuja tuangalie nini kinachoweza kuweza kufanyika, na ahidi tutafanya mkoa wa Dodoma wa mfano. Akina mama, msiniangushe.